Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Mwanangu ni mtoto wa kike mpaka saa 3 bado amelala. Amka basi uje ufagie. Vyombo ulivyoosha maji hujachota. Unategemea nani afanye hizo kazi? Mama osha.
Ni kitu gani kutomboka tomboka unatombokea watoto?
Yaani mume wangu tunavyomleta mtoto.
Muda yote unafoka foka unafoka foka nini shida?
Sasa kumbuka mume wangu ni mtoto wa kike. Yaani kutwa anazurura, aliyetoka zone ya kwanza anakutana naye.
Achana na mtoto bwana, sogea kwa huku. Wauliza ina deja bino sheli sawa hata.
Nishakuuliza.
Umviriza kwanza, umviriza. Nasema hivi. Nishanisumbua mpaka basi. Madamu unaniua. Unaniua.
Sasa mimi nawezaje kukuua mume wangu?
Kenye niko naona unaniua. Hii hali yangu pesa huku naiona. Kila mara niko na koyola koyola madamu. Ulinifanyia nini?
Ila kweli mume wangu.
Sema kweli umeamua kuniua, si ndio?
Hapana mume wangu, mimi sikupiga magoti. Mimi siwezi kukua. Sema hata hiyo hali yako mimi mwenyewe nilikuwa nasubiria uje tukae chini tuongelee hilo swala linalokusumbua. Kwa sababu mume wangu mpaka sasa unanitia aibu kwa majirani.
Eh?
Kila siku mimi nafua shuka.
Sema pole pole. Wewe haujui kama mama naye anasikia kasikiaga.
Sasa nasema taratibu mume wangu ni hivi. Hilo tatizo mimi mwenyewe pia lishanichanganya. Na isitoshe sisi hapa ndani godoro letu limeisha.
Anajua.
Na hatuna mtoto mdogo tunaolala naye ambaye anakojoa kila siku hadi choo tunaanika godoro. Kwa hiyo nilikuwa naomba mume wangu twende hospitalini tukapime.
Mimi nishaona deja unaniua. Juu hii kukojoa yangu sio ya bure. Na mimi nakwambia hivi, sitaenda kwa hospitali bila kuambia mtoto yangu. Yule ndio mtoto wangu, tegemeo langu. Yeye ndio fils aîné wangu, mrithi wangu. Atarisi nani kama sio yeye?
Mume wangu, mambo ya aibu yanahusishwa.
Mambo ya aibu ni utaambia mtoto wangu nikikufa. Mimi ndio sitamficha.
Usimwambie kwanza, tupeleke kwanza hospitalini, tujue shida nini, ndio utakuja kuambia mume wangu nakuomba.
Sitamficha. Juu. Kuya.
Hii ni aibu yako mume wangu, mambo ya chumbani unaanzaje kumwambia mtoto?
Mimi ningeweza kufa leo au kesho mtoto ajue kama wewe ndio unaniua. Zuu. Manake ndio kulamuka. Sawa mama.
Zu, tunamjua yule mama tunaye hapa.
Sikumuitia bibi. Zuu. Ni napenda nikwambie
Zu, kachote maji mwanangu, kachote.
mama Zuu. Acha niambie mtoto. Zuu, nakufa. Nakufa Zuu. Mama ananiua. Acha tu nikwambie kweli mtoto wangu. Suko naona mate ya mama yako iko naanika. Zuu, ule ni mie. Ni mie ndio niko kwa kohola. Mama yako acha niambukize magonjwa ya kukohola Zuu. Sina breki. Samahani nikimalizia maneno yangu.
Sikia mwanangu, usiweke maneno
Zuu.
mama yako, kuna vitu vingine unatakiwa uko na vitu.
Zuu. Msinitete. Mungu naniteta na mama.
Hapana
Mama yako ananiua Zuu. Ananiambukiza. Hivi sina leo. Na ile niko kwambia hapa twende kwa hospitali niko naenda pima. Ujue kama nakufa na nini. Hata nikikufa nitakuachia urithi wangu wote.
Baba Zu.
Acha mkono ya UNHCR Zuu. Niambie kama niliacha mtoto mmoja juu.
Mume wangu huwezi kufa. Huo ugonjwa kukojoa, unaomba uende hospitalini.
Twende tupime. Twende tupime bajue kama ni nini. Zuu. Twende tupime. Mama yangu aisha niua. Si walisema ni sie.
Karibu.
Walisema ni zamu yetu ya kuingia.
Ah, waliwaambia hapo mnakuja.
Walituambia aseme muingie sasa ni nyie ndio tunaingia.
Ah, ndio mnaingia wote watatu.
Tuko sie watatu. Mie baba na familia yangu.
Ah, familia yako.
Oui.
Karibu nakusikiliza.
Asante papa. Nakuya eba bagonjwi na wanaweza kuwa wanagonjwa lakini unajua mwenyewe ananiita ni yeye, ila unianze mimi.
Ah, ndio ueleze shida yako ili niweze kukusaidia.
Shida yangu niko na kojoa kojoa, mwili yangu iko naendelea na vimba vimba, sijui pourquoi. Bunene haiko bunene, sijui.
Aha.
Na nikipita mkate wengine wanasema.
Madam ananikulisha vizuri.
Na umekuja kwa sababu uweze kupata vipimo.
Oui, nipime ili mtoto ajue nakufa na nini. Na nikikufa daktari.
Ningeacha yeye Mungu.
Sawa mzee, nimekusikiliza na usiwe na hofu. Basi niombe familia iweze kutusubiri hapo, wanifuate kwa ajili ya vipimo.
Lakini dokta, mimi ni mume wangu, kwa nini tusiambatane wote?
Ambatana nani na wewe usha niambukiza tena unaambatana nani?
Hapana mume wangu.
Ushindwe kabisa na mbeke. Tu. Na hapa hapa ndio tutaachana mimi na wewe utaishia hapa. Hata nini lionekane tu. Uniue. Shaniua tutaachana hapa hapa divorce.
Mama. Sasa umemfanya nini? Mwanamke hata sijui. Ndio maana ulikuwa unakataa tukiingia chumbani kumbe uko unakuja. Mwanangu kule karibu na nyumba pale.
Acha kulia tu. Mama yako isha nini? Sema papa, mimi ndio nilikuruhusu utoshe majibu mbele ya familia yako.
Sawa mzee, kama ulivyoniruhusu nichukue majibu huko chumbani.
Majibu ya chumbani hapana. Sema mbele yetu hapa hapa.
Basi kwa hivyo niweze kutoa majibu, na lakini ningeomba mtoto aweze kutuacha kidogo,
Mtoto aende wapi?
kwa sababu haya ni majibu ya watu wazima na anahitaji mtoto mpaka asikie.
Baba, mimi nishamwambia anajua kama niko na kojoa. Anajua. Anajua.
Sawa, basi naomba mnisikilize.
Mtoto wangu anajua.
Basi kutokana na vipimo ambavyo tulivyovipima vimeenda salama, na labda tukuombe kitu kimoja mzee.
Sawa dokta, sawa.
Kwa sasa hivi hupaswi kutumia vyakula ambavyo tutavitaja hapa, vyakula vya wanga kama vile wali.
Naanza kupata chakula juu yako.
Mzee, ungenisikiliza kwanza.
Nakusikiliza baba.
Viazi na vyakula vyovyote vile vya kisukari.
Na mimi niko na shamba yangu ya viazi.
Na lakini nikuombe kitu kimoja, vyakula ambavyo unapaswa uwe unavitumia kwa muda huu na siku zingine za kuendelea ni ugali mdogo, lakini vimboga mboga viwe vingi.
Baba, wewe niambie moja kwa moja tu nakufa ama je?
Hapana mzee, hapana, wewe haujafa, wewe ni mzima na utakuwa vizuri endapo utaweza kutii na kufuatia dawa kwa ufasaha zaidi. Basi kutokana na hivyo, inahitajika wewe unafanya mazoezi kwa siku hata dakika 30.
Eh?
Mimi natembeaka sana, kutembea.
Namalizaka kambi yote, yani zone zote wananiua. Natembeaka niko kule kusalimia jamii. Natembeaka.
Kutembea haijawa zoezi zaidi, lakini kipindi unapojipatia ni magonjwa ya kisukari.
Madam ananiambukiza gunia za sukari mwili.
Mzee, acha kulia.
Niko na gunia ngapi za sukari? Sema. Ziko ngapi? Ndio maana niko nasikia hilo. Hii moya na beba gunia moya iko hapa baba.
Dokta.
Kwa hiyo nishusha hii moya niko hapa.
Mzee, ningeomba utulie, ningeomba utulie.
Ningekupa mimi nataka vipimo, lakini nilikuambia mume wangu. Wote tuko pamoja dokta. Sitaki kuacha.
Hapana mama, naomba nikutoe hofu.
Ndio dokta.
Haujamwambukiza mume wako.
Unasema?
Haujamwambukiza mume wako.
Asante.
Hapana, hapana. Usipandishe penalti. Usipandishe penalti.
Haya magonjwa ya kisukari hayaambukizi, bali yanatokana na vyakula ambavyo nilivitaja hapa: matumizi sana ya wali, viazi au vyakula vyovyote ambavyo vina sukari sana ndani yake, huwa vinasababisha sisi kupata hayo magonjwa. Lakini pia hayo magonjwa yanakuja kutokana na ukoo. Mfano kama mimi, babu yangu mimi anaumwa kisukari. Katika familia ya baba yangu, shangazi yangu au baba yangu mdogo, kuna mmoja atakuwa na huo ugonjwa.
Kweli?
Lakini pia hata kwa sisi watoto, lazima kuna baadhi ya watoto watakuwa na huo ugonjwa, na hata watoto wetu na wajukuu wetu pia, kwa sababu ni ugonjwa ambao unatembea na ukoo.
Sasa na mimi niko na kisukari eh?
Na mama na yeye deja, si mimi niko na deja. Deja familia yote.
Siwezi nikasema anayo au hana, kwa sababu ni kitu ambacho tunaomba vipimo.
Ni ukoo wa familia yote deja.
Basi kutokana na hivyo, mzee, naomba unisikilize kwa makini. Utakuwa sawa na utapona na hutokufa Hutokutwa na janga lolote lile, bali unaomba kuhudhuria sana kliniki mara kwa mara kwa sababu ya kuwa vizuri na kuendelea kupata dawa.
Kliniki.
Kliniki hao
Na mimi nitakuwa saa mtoto, batoto ndio tunaonaka wanataka kliniki.
hapana. Kliniki zote ni zile ambazo tunakutana kwa sababu ya ushauri na uhamasishaji wa magonjwa ambayo sisi tunayo. Hivyo inabidi uweze kunisubiri hapa nikuandikie karatasi upite pharmacy pale kuchukua dawa ambazo utakazotumia kwa mwezi na zitakusaidia.
Nibebe dawa. Sawa.
Lakini nikuombe kuhudhuria sana mkutano au kliniki ambazo tutakuwa tunazifanya na kutumia dawa kwa muda mwafaka.
Sawa. Sawa baba.
Kwa siku kutumia dawa mara tatu.
Sawa.
Zingatia hiyo.
Nitazingatia baba yangu. Hii kumbe haiko ya kuambukiza, madame nisamee au kuniambukiza. Tutalombana msamaha nyumba, sio hapa. Naona usha nuna nuna, usha nuna nuna. Sasa hivi mwe mkutanio kunyumba, mimi naingia pharmacy nibebe madawa nitawakuta sawa. Na nakusubiri kunyumba. Unisubiri na wewe naye kununa mama, kununa. Kumbe haviko vya kuambukiza mama, ni vya ukoo. Clinic hata pharmacy. Wewe ukitia masikio mbele, wewe
Jana nililala njala baba. Jana masikio inaziba.
pole Niligundua maana ya mie kukoyola koyola.
Karibu sana. Niambie siri.
Niligundua maana ya mie kuvimba vimba. Kumbe ni kwangu na magunia ya sukari.
Huku mnagunia sukari.
Mwisho niko na kisukari. Oui.
Unagonjwa kisukari.
Magonjwa hayo na nilipewa madawa. Nipatie maji, nipatie maji, nipatie maji.
Ngoja kwanza, ngoja. Ushafika kwako?
Siyafika kwangu, natoka hospitali kukamata madawa na nikaona nikie kuambia nimepata suluhisho ya magonjwa yangu.
Ushakunywa kwa hizo dawa?
Siyakunywa, nipatie maji kunywe.
Hapana. Sikia sasa nikwambie. Unaona hizo dawa ukizitumia hautapona. Je, ndio zitaongezeka. Ugonjwa utaongezeka. Kwanza iko sasa Mungu ndiye alikuleta hapa. Sema Mungu anakupenda. Mungu ndiye alikuleta hapa.
Mwisho wewe ndio uliniambia nende nipime hospitali. Napima na kuambia niko na kisukari, bananipa dawa. Tena unaniambia nisikunywe dawa.
Nisikilize, nilikwambia uende kwa hospitali tujue nini nakusumbua, lakini sijakwambia uende uchukue dawa za hospitali ukunywe. Uko unanisikia?
Nakusikia.
Sasa niko na mtaalamu wangu mganga. Yeye hizo, yani huo ugonjwa kwake ni mswaki, sawa sawa.
Anakuita kisukari. Tuyeo, nipeleke. Go.
Ukimwi, sijui nini, sijui yeye kwake ni malaria.
Wait. Bwana, bana niambia sasa nianze kunywa madawa.
Hapana.
Bila kunisumbua tu.
Utaongeza ugonjwa, usifanye hivyo.
Naweza ongeza twende baba.
Twende, twende. Twende, twende.
Mtu anasema ni mganga wa asili.
Utapona hapa, tushatoka kumponesha mtu akupona.
Ni wa asili. Anipatie hata niname kama ni sente.
Twende, twende.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.